Sasa sikia, kila ulichokiona ufunge huo mdomo wako. Ole wako baba yako umwambie. Na kunyonga. Sina huruma na wewe, na kunyonga na kufukia mwenyewe. Sijui umenielewa? Nadhani tumeelewana. Na hapo unakaa mpaka jioni. Hiyo ni adhabu. Siniangalie mimi sijanga kuzambwa kama wewe nyo.
Mama wa kambo, mbona unitesa? Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, kila usiku.
We kaka, unanishikaje bila ridhaa yangu?
Ah, we dada vipi wewe? Yaani kukushika kidogo tu unanipiga kibao?
Kwani hapa umefuata kushika watu ama umefuata kula? Naomba unisikilize kwa makini. Siku nyingine ukirudia tena, nitakuvunjia heshima.
Aisee dada, kwa watu kama hawa watakuja kukosesha wateja. Kumshika kidogo tu ananipiga kibao.
Samahani kaka, huyu ni mgeni bado hajazoea mambo hayo. Karibu sana kakaangu.
Mimi naenda kazini. Alafu jana mbona sijamuona Selina? Amelala wapi?
Mume wangu kweli unarudi umechoka. Selina si tumelala naye ndani. Sema asubuhi nimewahi kumwamsha aende shule.
Kweli jana nimechoka sana. Maana hata nilivyoangalia kitandani pale sikuona mtu.
Punguza kazi mume wangu. Maana unachoka sana.
Ah, poa, mimi naenda kazi.
Ah, kweli uwe na kazi njema.
Shemeji, nakuomba mara moja. Ah, shemeji, nilikuwa naomba nikuage mapema kabisa, maana nadhani utakaporudi hutonikuta, maana siku ambazo tulisema nitakaa hapa zimeshaisha.
Ah, zile siku zimeshafika kumbe?
Ndio.
Basi sawa shemeji, wewe ufike salama. Lakini ukijisikia kurudi kututembelea usiogope. Unakaribishwa muda wowote.
Ah, usiwe na wasiwasi shemeji, nitakuja.
Basi sawa, utawasalimia huko.
Kwa hiyo wewe umeona ukiniaga mimi nitanenepa sana? Umemwaga yule unamjua wewe? Ndio alokuleta hapa?
Kwa hiyo ulitaka nifanyaje? Nikuage wewe, nimemwaga mwenye nyumba.
Hebu acha ukichaa wewe. Wewe yule bila mimi ungemjua wewe? Mbute, usijifanye mjuaji. Hapa wewe ndi sehemu yoyote.
Hivi Emi, unachokiongea unakielewa wewe? Unajua nimekusikiliza kwa muda mrefu sana. Mume wako umemuongopea mtoto amelala hapa, kumbe hayupo. Hivi unafikiri atakapojua mimi nitakaa kwenye mazingira gani? Na isitoshe mtoto alishuhudia tukio lote. Hivi unafikiri atakapomweleza baba yake itakuwaje? Eh? Mbona unafanya vitu bila kufikiria? Nishakwambia tatizo unaendekeza sana mahusiano kuliko usalama wangu. Yaani wewe akili yako inaona hapa, haiangalii mbali.
Unajifanya jeuri eh? Yaani nimekuleta mwenyewe alafu unaondoka bila kuniaga. Tuone huko unapoenda kama utafika.
Sikiliza, sitishogi na mwanamke mimi. Naondoka na hamna kitakachonikuta.
Sikiliza, mimi yule binti nishafukuza kazi. Sasa kazi ninayokupa hapa ni kumfuatilia yule binti hatua kwa hatua. Hakikisha kila anapokwenda kuomba kazi asipate kazi. Sijui tumeelewana?
Hilo niachie mimi. Nishakuelewa. Yule binti mimi nitahakikisha kila anakoenda asipate kazi. Na nitamharibia mambo yake yote. Ila kuna jambo moja tu. Natakiwa uniongezee hela. Kwa maana kazi ulionipa ni hatari.
Kwa sasa hivi rizika na unachokipata. Acha tamaa. Fanya kazi kama nilivyokuambia. Mimi nitakupa pesa, mimi nina hela. Sijui tumeelewana?
Sawa, nishakuelewa. Ila kama ukinizingua utaniona upande wangu wa pili. Sijui unanielewa.
Kwa unanitishia tena? Eh? Yaani mimi nakupa kula unanitishia. Hebu acha hizo wewe.
Kafanya kazi yako.
Huyu vipi huyu? Nitahakikisha huyu binti popote anapoenda nitamharibia. Lazima aingie kwenye mfumo wangu. Mimi ndo nduna bwana, nimetumwa kuja kutafuta pesa.
Ah, Mshua, unajua nipo hapa toka asubuhi. Yaani nilivyoamka tu hivi nikasema hapa huu mguu niende tu maskani pale nikasikilizie, kwa sababu toka ile jana nimestay kwa mshikaji wangu kule, umeona. Lakini nikasema mbona pale Mshua kama nikiwahi nitamkuta, lakini nimefika hapa kwa bahati mbaya Mshua wangu ulikuwa umeangusha, nikaona soke si tule zangu hapo, nikawa namuweti Mshua akitoka. Sasa Mshua, sikiliza, unajua katika mazingira ya kweli Mshua wangu, kijana wako mimi naishi kinyonge, alafu wewe Mshua una vipengele kibao, una maviwanja nini, una mashamba, unasukuma kimya kimya kimya, mnaenda kukinda na machula zako huko, taarifa zako unazipata. Lakini nikasema kwa nini nisiongee na Mshua wangu, anaweza akanizingatia wala nikapata hata mazingira kidogo, na mimi nikaanza msingi wangu mdogo mdogo, kwa sababu mimi na wana kibao ambao wananisupport, 45 32 wote wapo kwenye ramani, umeona, walau nikawa hata nasukuma kiti zangu mbili tatu hapa, nikawa nawauzia machizi boti wanapiga, afu freshi, tunakuwa tunatengeneza mazingira ya pesa tukiwa nyumbani. Kwa mfano kama sasa hivi gunia la bangi hata sio bei kubwa, ujue Mshua wangu. Yaani mazingira kidogo, kama utanizingatia Mshua wangu, kama milioni 2 tutachukua gunia letu. Alafu mimi kama hivi, kwa sababu ni mzee wa ramani, naelewa vipengele, nakuwa nalisebenza mdogo mdogo na nitalifanyia promo. Wanangu kibao wanaelewa, tutapiga hela Mshua wangu, wekeza basi.
Karibu.
Asante. Hivi una uchungu na mwanao kweli?
Kwa nini unauliza hivyo? We mkunga unataka unizalishe?
Mwanao jana kaja kwangu, na kila nikimuuliza nini kimemsibu hataki kuniambia. Alafu alikuwa analia, nikimwambia kuhusu kumleta hapa kwao hataki. Umemfanya nini mtoto?
Nikuulize swali dada. Kwani umezaa?
Sijazaa.
Unaonaje ukimchukua ukimlea? Maana inavyoonekana we ni mgumba. Kwa Mungu kakushushia azali hilo, mlee, maana mimi sina hata shida mtoto hapa.
Hivi ulipata uchungu au uchungu ulikutekenya? Maana mtoto amelala usiku mzima kwangu. Wewe kama mama nilitegemea hata ushtuke uanze kumtafuta mtoto, ila umelala tu kwa starehe. Hivi kweli?
Haya, mimi ulonitekenya nimeupata. Je, wala kugusa ulikupata? Na mbona umekosa hata wewe mtoto? Sasa wewe naona uko ulipotoka umekosa kazi. Mimi hapa kwangu sitaki wambea. Sijui umenielewa? Hii nyumba sio kila mtu anaingia.
Wanayekuja hapa tunaelewana akili, ila mimi na wewe akili tofauti dada. Sasa sikia, chanjua mbuga, ondoka. Ondoka. Unaganda hapa wa nini wewe? Aibu utaona wewe, afu mimi sijali. Nyo.
Unasemaje wewe? Mimi si nitakusikiliza chochote kwa sababu wewe huna akili. Siwezi nikakupa pesa zangu ukanunue bange. Bora nijiwekeze kwenye biashara ndogo ndogo, halafu zitanisaidia mimi mwenyewe. Labda ungoje nife ulisi kibanda na hivyo biashara vangu vidogo vidogo. Lakini mimi si nitakupa chochote. Kutwa unavaa koti kama chizi fulani. Halafu mimi nikuwekeze wewe, nikuwekeze kitu gani?
Sasa mshua wangu, unataka mimi nifanyaje? Kwa sababu vitu vingine vya kujiongeza tu kwamba milioni 2 hapa kachukue mzigo ufanye biashara. Na kama unavyojua mimi ni mwaminifu. Cha msingi tu nitakuwa nazingatia kwamba siku ile ya Jumapili naenda zangu chachi asubuhi mapema, naenda kupiga sala zangu, nikitoka kule naenda kufanya biashara. Sasa unataka mpaka tuanze kukabana wakati vitu vya kupeana hivyo, mchua wangu kweli? Acha hivyo bwana, nifanye hivyo.
We mtoto ni hasara. Bora ningepata mtoto wa kike ningemuozesha. We ni mshenzi tu. Na njia uliyoichagua sio nzuri kabisa. Bora ungeichagua njia ya kina Uncle T.
Mzee 45 kabisa mwanao mjeshi, unasema mimi Uncle T. Unanikosea sana mshua. Sema baridi kwa sababu mimi najua mazingira yako. Mimi kuna siku nitakuja kukusomea kesi hapa hapa nyumbani.
Na usije kunisimamisha tena kuniambia ujinga wako. We mshenzi tu. We ni mpumbavu. Wewe ni mshenzi tu. Unajifanya 45. Mimi 32 toka miaka ya nyuma huko, miaka 80. Ni mshenzi tu.
Oh shit. Yaani mzee kabisa nichana kama hivi mimi Uncle T. Baridi, baridi. Hiyo siku ukiondoka hii ndio utajua kwamba mwanao nilikuwa nakusikilizia uondoke ndio mimi mwenyewe nikae juu, lakini baridi.
Habari za hapa nyumbani. Unajua Kasanga, mpaka sasa hivi bado unaendelea kuniacha kwenye wakati mgumu. Tangu siku ile tumekutana, kiukweli mimi sijawa sawa kiakili. Kuna vitu ulitaka kuniambia alafu ghafla hukuniambia. Vile vitu vimenichanganya sana akili yangu. Na ndivyo vimepelekea mimi kutoa mguu wangu nyumbani na kuja mpaka hapa kwako. Naomba niambie, kuna shida gani inaendelea kwako? Kwa sababu nakumbuka hata siku ile tumekutana hukuniambia chochote. Zaidi tu baada ya kutaka kuniambia ulianza kutokwa na damu mdomoni, ambao sijui hata ile damu ilisababishwa na kitu gani. Niambie, nini tatizo linalokusumbua?
Hivi wewe, mimi nishakukataa. Umenielewa? Tena sitaki tena wewe. Tena ufunge safari uje hapa kwangu hapa. Loni, nishauvunja ndugu na wewe hapa. Kuhusu kutoka na damu, kutoka na nini, hata ukivijua havikusaidii kitu chochote kile pale.
Lakini utakuwa unakosea wewe. Tambua fika mimi na wewe ni ndugu, na sio udugu tu wa kuunganisha mtaani, ni udugu wa damu. Kama kuna tatizo tutakiwa tukae chini kama familia tutatue. Ukisema kwamba umenikataa, naweza nikakubali sawa, umenikataa, lakini tambua kuna jambo ulitaka kuniambia mimi. Lile jambo mimi bila kulijua akili yangu haifanyi kazi. Lazima nijue unataka kuniambia nini kinachoendelea kwenye familia yangu. Na kama hutaki udugu, haina shida, niambie tu nini ulichotaka kuniambia ambacho kinaendelea pale nyumbani kwangu.
Nisikilize wewe. Tena nisikilize kwa makini zaidi. Wewe nakuchukia sana wewe. Tena nakuchukia sana. Umesikia wewe? Loni, wewe sio ndugu yangu. Mimi sikutaki. Tena kwangu hapo sio kukanyaga wewe.
Alafu nisikilize wewe. Unajua nikikuendekeza wewe unaonekana ni kubwa jinga, una akili. Kwa sababu ungekuwa na akili usingekuwa unanifukuza tu bila kosa lolote. Ungeniambia nimekosea hapa, nimekosea hapa, tukarekebisha. Lakini una kazi ya kunifukuza tu, kunikataa tu.
Nisikilize. Usinifanye mimi ni mjinga kama ulivyokuwa wewe. Nahitaji uniambie ni nini ulichotaka kuniambia ili nijue. Wewe unajua ni mawazo gani umesababishia mimi? Niambie nini ulichotaka kuniambia, sio unanifukuza fukuza tu. Mbona unakuwa kama utumie akili au wewe kubwa jinga?
Ha! Unatokana kwangu. Wewe unajiamini vipi wewe?
Umeyataka wewe na wewe ni mjinga tena mjinga na nusu. Una akili. Unashindwa kuniambia kwamba bana umekosea moja mbili tatu unanifukuza fukuza tu.
Mimi sina akili. Nisubiri hapo hapo. Yangu utaijua. Wewe ungesubiri hapa hapa. Haki ungegeuka mbao wewe. Mpuzi mkubwa wewe. Sina akili mimi. Undugu wa nini sasa? Mimi nishakataa, mimi undugu sitaki. Watu wengine wanatumwa hivi.
Oa sister, nisikize kwa makini. Nimekusimamisha hapa sio kwa nia mbaya. Ila kitu ambacho sikitaki, sitaki dadangu afanye kazi kwako. Na sitaki mazoea naye.
Lakini dada yako kaja kuomba kazi mwenyewe. Wewe unafikiri ningefanyaje?
Kwa hiyo tunabishana, si ndio? Nimekuambia sitaki kuona dadangu anafanya kazi kwako. Na ukiendelea ukaidi, nitakufanyia kitu kibaya. Chura wewe. Facebook.
Hodi.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Nakusikiliza, ongea shida yako.
Nimerudi kama nilivyoahidi, nitarudi. Kilichonileta ni kile kile. Swala la kuuza nyumba nishachana nalo. Ninachokitaka sasa, kama dadako hakunilipa hela yangu, ni wewe uwe mke wangu.
Unasemaje wewe mzee? Hivi unakitambua unachokiongea ama unalopoka tu? Wewe si sana baba yangu wewe.
Wewe, mimi sio babako, halafu ng'ombe hazeeki maini. Nikubalie uone ninavyokudekeza tekeza.
Kumbe mizee mingine chenga eh? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Hela yako hatukulipi na hautupeleki sehemu yoyote ile.
Hasa utaki nini na dadako kashakula hela yangu na hataki kunirudishia? Njoo basi mtoto wangu, mpenzi wangu na wewe. Mpenzi.
We koma wewe. Mpenzi wako nani? Potea! Tena ukome. Siku nyingine ukija tena hapa, haki ya Mungu na kuua wewe mzee. Mshenzi wewe.
Za saizi.
Salama. Karibu.
Asante. Hadi nafika hapa basi nilikotoka huko yamenishinda. Na ujio wangu mimi hapa ni kuhusu mtoto wa kakaako. Yule mtoto jana alikuja kwangu akiwa analia, na kila nikimuuliza nini kimemsibu hataki kuniambia. Nikimwambia nikupeleke kwenu hataki. Ilipofika asubuhi nikaona niende kwa wazazi wake. Nilipofika kule nilikutana na mke wa mdogo wako.
Cha ajabu alinijibu majibu ya shombo sana na kunifukuza kama mbwa. Nikaona nije hadi kwako kwa sababu wewe ndo kaka mkubwa na yule mtoto kwako wewe ni babake mkubwa. Nilikuwa naomba mimi na wewe tuongozane ukamchukua yule mtoto kwa sababu sio salama kwa yule mtoto kukaa kwangu. Je, jambo lolote likimtokea na mimi ni mtu baki kwake.
Unajua wewe dada, kipindi unakuja hapa nilihisi kimekuleta kitu cha msingi zaidi. Unaongea ujinga gani wewe? Kama wazazi wake umemkataa, mimi ni nani? Kitu kingine, kama wenyewe umemkataa, mchukue mtoto, funga kamba, kamtupe polini. Usije kunihusisha tena.
Nilijua mtu mzima utakuwa na akili, kumbe wote ni wale wale. Hivi familia ina shida gani?
Wewe dada, sina uhakika kama umesahau njia ambayo imekuleta, na kuomba uondoke.
Mimi yule mtoto naenda kumfukuza, mtajua nyinyi, mpokee au mfukuze.
Ondoka. Hivi watu wengine mnatumwa eh? Mimi siwataki. Tena mwambie na huyo Loni huyo. Muone kwanza.
Kasuku, mimi nilikotoka huko tayari nishaaga kama tulivyokubaliana. Japo nimepita kazini kwako pale nikakuta umefunga. Nimezunguka sana hapa mtaani. Hatimaye ndo nimekutana na wewe. Toka asubuhi na zurura. Jioni hii ndo nakutana na wewe. Ulielekea wapi sasa?
Samahani Mbute, leo nimefunga ofisi mapema, nikaamua kupita kwa rafiki yangu.
Ah, basi sawa. Kama nilivyokuambia mimi nishaaga kule. Twende basi kwako.
Sawa, basi twende.